KASACO TV, we make it happen.
KASACO TV, mchezo umeisha wa robo final AFD Maendeleo dhidi ya timu ya Ara ya kwanza, na tayari mshindi amepatikana. Kiporo kimekuwa chenye kuchemka upande wa timu moja, na huyu hapa captain tapiga naye story, Ndombolo atawaambia kipi ambacho ameenda kukiandaa kwa ajili ya hatua ya nusu fainali. Ndombolo, mmefuzu na ni kitu ambacho mlikuwa mnatafuta sana kwa udi na uvumba. Kitu gani ambacho kimewasababisha hii leo mkawa washindi dhidi ya R1?
Ya, tumeshukuru sana kutokana kwa mchezo wa leo jinsi tulivyomaliza. Nafikiri mchezo ulikuwa mzuri, tulianza vizuri na tumemaliza vizuri, na natumaini mashabiki zetu ya watusubiri kwenye hatua ya nusu fainali. Nafikiri tutakuwa vizuri zaidi sana.
Yes, ni nusu fainali ya ngapi hii unacheza kama vile captain wa timu ya FD Sport?
Nafikiri ni nusu fainali ya tatu.
Ya tatu, bado hujawahi kwenda fainali.
Ya, ndio.
Una kitu gani labda cha kuambia mashabiki wanaowatazama kupitia KASACO TV kuhusiana na nusu fainali ambayo inawakutanisha nyinyi na timu ya Young Boys?
Ya, nafikiri nusu fainali hii nafikiri itatusababisha kwa sababu ya kwenda kucheza hatua ya fainali, na natumaini na naweza nikaomba mashabiki zetu waje kwa wingi. Ya, natumaini tutafanya vizuri sana mechi ya Young Boys.
Yes, ukame wa magoli upande wako unahusishwa na nini? Mara nyingi sana tunakushuhudia ukiwa unapachika, lakini kwenye ligi ya KASACO ya tatu bado hujawa vizuri mguuni. Unahisi labda shida ni nini ambayo inakusaidia inasababisha mpaka usifunge?
Ya, okay, shida hakuna shida yote ile. Ila ni mfumo tu, ni mfumo wa muda. Ya, nafikiri kuhusiana na masuala ya goli, sasa hivi sidili na goli, sasa hivi nadili na ushindi.
Unadili na ushindi.
Na ushindi tu.
Na endapo labda utacheza fainali utajisikiaje binafsi?
Nitajisikia furaha sana.
Neno moja labda kwa mashabiki wa soka pia wadau mbalimbali ambao wanatusikiliza kupitia KASACO TV.
Ya, kikubwa ningewaomba mashabiki wazidi kutuombea Mungu na watusaidie ili mchezo wa nusu fainali, japokuwa sio mchezo rahisi sana, lakini natumaini mashabiki zetu waje kwa wingi. Nafikiri mchezo utakuwa vizuri sana kwa upande wetu.
Okay, ligi ya KASACO ile ya pili mliondoshwa na timu ya Jashe Bilombe najua.
Amna, tuliondoshwa na Abetwa Abe.
Na abe kwenye mikwaju ya penalty, na hii leo mmepita kwenye mikwaju ya penalty.
Ndio.
Unahisi labda mwalimu alisaisha kitu gani kuhakikisha mnakuwa washindi?
Ya, kwa mwalimu kusaisha aliona mapungufu sana kwetu ni washambuliaji. Washambuliaji ni wadhaifu sana kuhusiana kwenye swala la penalty. Akaona tumikishe mfumo wa pili kuhusiana kuongeza mabeki ili wapige penalty.
Yes.
Yeah.
Na unahisi labda kocha mliyekuwa naye sijamuona, kuna mabadiliko yote kuhusiana na uongozi?
Hakuna mabadiliko yoyote yale.
Ila kitu gani ambacho labda kocha amewasaidia zaidi, kwa sababu nimeona hii leo AFD ambayo nimeizoea ikifanya ndivyo sivyo hapo nyuma ina utofauti mkubwa sana na hii ambayo tumeshuhudia hapa ikifuzu nusu fainali.
Yeah, ni wale wale tu. Ya, kwa nini?
Mifumo labda, kitu gani ambacho kocha amewasaidia?
Yaani tuseme kitu ambacho alitusaidia kocha, tuseme ni kwamba ametupatia bidii na juhudi ya mtu kujisikia kusema kwamba kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Ndio.
Mfumo labda wa wachezaji nimeona sio mapro sana, wachezaji ambao mmekuza, unahisi kitu hicho na chenyewe kimekuwa na msaada tosha upande wenu?
Sana tu.
Ya, kama umeona ujio wa wachezaji gani ambao labda ni muhimu sana upande wa timu ya AFD na wamewasaidia sana kwenye ligi ya KASACO ya tatu?
Ya, kama vile mchezaji kama vile Luo, kuna mchezaji namba 6 Chaku. Ya, nafikiri ni wachezaji ambao wamechipuka vizuri kwenye kijiji, lakini kwenye ligi ambazo tulizoziacha hapo nyuma walikuwa hawajihusishi na sisi. Lakini kocha jinsi alivyokuja akaangalia zoezi zao, performance ya kwao, akaona ni wachezaji wazuri na ndio maana aliwaanzisha katika michezo yote ile.
Mpinzani hatua ya nusu fainali zidi atakuwa ni AFD dhidi ya Young Boys. Una kitu gani labda cha kuzungumzia kuhusiana na timu ya Young Boys ambayo tumeona ipo vizuri mwanzo mpaka mwisho, wapo wazuri nje na ndani ya uwanja, lakini pia mabeki wake ni wazuri katikati ya uwanja, hata pia safu ya ushambulizi ni mzuri upande wa Young Boys. Una kipi labda cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Ya, kitu ambacho mimi naweza nikazungumza kuhusiana na hilo, sisi FD tupo vizuri zaidi ya Young Boys.
Yeah.
Ya, tupo vizuri sana.
Okay.
Ya, na tukiendelea hivi nafikiri finali tunafika.
Yes. Kitu gani ambacho labda kimekusababishia wewe kuona AFD ni wazuri zaidi ya Young Boys?
Ndio. Ya, nikiangalia mfumo wa Young Boys na mfumo wa FD, mfumo wa FD upo vizuri sana na upo juu sana kuzidi ya Young Boys.
Okay. Kwa hiyo neno moja labda kwa shirikisho, lakini pia wadau wa soka aidha KASACO TV kwa jumla.
Ya, kikubwa ningiwaomba, ningiwashukuru ya kwa haya machache ambayo mnaoendeleza kutuonesha kwa sasa hivi, muzidi zaidi hapa.
Okay.
Ya.
Yes, kila laheri Captain Ndombolo wa timu ya AFD Maendeleo, na ushindi ni lazima kama ilivyo kawaida. Nusu fainali ya AFD Maendeleo dhidi ya Young Boys, tukutane uwanja huu hapa wa zone ya 14. Mimi ni Captain El Milagroso Sele nyuma ya kamera, na hapa ndipo nimetamatishia matangazo yangu ya moja kwa moja. Like, comment, share, subscribe Kasaco TV kwa ajili ya update. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.